Tunakwenda kuomba. Leo nitamwalika Tukuta atatuombea. Injilisti. Nataka niwaambie, saa hii kama hufanyi mazoezi ya kwenda mbinguni saa hii kwa kulisoma neno na kujiivisha, saa Mungu inapofika hautasimama. Hautaweza. Kama saa hii hujaongoka, hata kutoa zaka na sadaka, hujaongoka kwenye matoleo saa hii, usitegemee muujiza hapo mbele saa inapofika. Usitegemee. Maana dini ya kweli iko kwenye utoaji, kama Mungu alivyotoa mwanaye kwa ajili yetu. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu saa hii. Tunahitaji watu kwenda, tunahitaji watu kutoa mali zao. Hatuna muda mrefu. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho nimeamua kukisoma upya. Anasema hivi, katika saa ya mwisho migogoro, machafuko, maandamano hayatakoma, yatakuwa kila siku mpaka Yesu anaporudi. Tanzania tumekaa miaka 60, haya mambo tunayasikiliza kwingine, uzoefu tunauona kwa macho. Roho za watu zimemwasi Mungu. Paulo anasema siku za mwisho kutakuwa na wakati wa hatari. Hatari yenyewe ndio hii. Kuna wengine wanaandamana hata wajui, yale ambayo yanaenda maandamano, anajiunga yule anaenda wapi, yanatoka wapi, anaenda, maana ni nyakati za hatari. Na Biblia inasema yataendelea mpaka saa ile Yesu anaporudi. Kwa hiyo unasemaje? Mimi saa hii ninaomba tu Mungu, fanya unavyofanya, ni saa ya kwenda nyumbani. Mimi siwezi ombea Tukuta, nakwambia mbele za Mungu aliye siku hii, siombi maombi ya amani saa hii. Sitaki kuwa mnafiki, maana mwaka mitatu iliyopita kwenye siku 10 za maombi hapa hapa Mabatini, kwenye yale mambo 100 ya kuombea, tuliomba kwamba Mungu aharakishe machafuko, twende wapi? Sasa unaniambiaje niombea amani? Sasa sio muda mrefu, mwenye kudhulumu atazidi kudhulumu, mchafu atazidi kuwa mchafu, msafi atatakaswa, muda si mrefu. Roho Mtakatifu kiongozi wa Mungu, tunapoenda kuomba sasa, tukifika hilo beti la tatu, tutapiga magoti ili mtu wa Mungu huyu leo atuombee. Mbaraka wake hatuwezi kuachia, lazima atubariki. Roho Mtakatifu, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole. Roho Mtakatifu, tukifika beti la tatu linalosema siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ya mbingu na saa, utupe kusikia sauti ya upole za msafiri, fuata naongoza nyumbani.
Na toba, jina lako kuu litukuzwe. Baba, asante kwa kutupa sabato hii ya leo. Asante kwa kutusikilizisha neno lako katika mchana wa sabato hii ya leo. Na baada ya kufikia misho ya hubiri ile ambalo umependa tulisikie, watoto wako sasa tumeshuka katika magoti kwa ajili ya kukushukuru na kulihimidi jina lako kuu. Tunajitambua waziwazi ya kwamba sisi ni watenda dhambi, lakini pamoja na dhambi na makosa na maovu ambayo tumeyatenda, bado upendo wako ni mwingi kwa kila mmoja wetu.
Amen.
Na kwa sababu hiyo tunakuomba na kukusihi, kubali kusamehe dhambi, yafute makosa, yafunike maovu ya kila mtoto wako kwa damu ya thamani ya Yesu Mwokozi uliyetangulia kumtoa akafa kabla hata misingi ya ulimwengu kuumbwa.
Mm. Amen.
Takasa kila nafsi ambayo inahitaji utakaso mchana huu wa Sabato. Baba, mambo mengi tumeyasikia katika somo ambalo umependa tulisikie, lakini jambo la wazi lililo dhahiri machoni petu ni kwamba tunaishi saa ya mwisho wa wakati. Yote hili ambalo limetokea katika nchi ya Tanzania ni mafunuo kwetu ya kwamba tunakaribia saa ya kwenda nyumbani.
Amen.
Hatukuzoea, lakini tumeonja uzoefu huo. Hizo ni kengele za kumwandaa kila Mwadventista msabato ajiweke tayari kwa ajili ya kuhama katika sayari duniani.
Amen.
Na wakati mwingine tunadhani ya kwamba tutakuwa na vipindi virefu vya amani, lakini jambo la kweli na hakika ni kwamba mbele yetu kuna machafuko ya kutisha. Naweza kuwa ni maneno magumu ambayo masikio yetu yasingalitaka kuyasikia, lakini wewe Mungu ambaye huwezi kufanya jambo ni mpaka umewafunulia manabii, ulikwisha kutangulia kufunua ya kwamba kwa kadri tunavyoelekea mwisho, wale malaika wanaoshikilia pepo nne za dunia wataamriwa kuziachia taratibu, na ndipo uso wote wa dunia utaingia katika machafuko, na hatimaye Mwokozi atakuja kuchukua walio wake. Baba, katikati ya machafuko haya, linda watakatifu wako.
Amen.
Tufanye nini sasa? Mtunga Zaburi anasema, neno lako nimeliweka moyoni nisikutende dhambi. Paulo akiwaandikia Wakolosai anasema, neno la Bwana likae kwa wingi ndani yenu. Litawezaje kukaa kwa wingi kama tunalipuuza? Maana shetani anatupa kupuuza neno. Mchana huu Baba, washa moto wa kupenda neno lako katika maisha yetu.
Amina.
Ile roho ya Waberoya walioyachunguza maandiko kila siku waone kwamba maneno ya mitume ndivyo yalivyo. Tunaomba roho hiyo kwa watoto wako wa Mabatini na kwa kanisa lako katika ulimwengu mzima, tuyachunguze maandiko kila siku ili tutembee katika njia ya haki yako.
Amen.
Mwisho, Yesu alipoondoka ulimwenguni alisema, nendeni katika ulimwengu wote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Moja ya njia ambazo zitamaliza kazi itakuwa ni kwa njia ya machapisho, kugawa vitabu, Kugawa vitabu. Dalili zinaonyesha kwamba mikutano ya hadhara haina uhai sana. Na kwingineko duniani, nchi za wenzetu, mataifa ya Ulaya, si rahisi sana kupata vibali vya mikutano katika maeneo ya wazi kama ilivyo Tanzania. Lakini hata kwenye nchi yetu, haya yanayoendelea yanaashiria ya kwamba hatuna muda mrefu wa kuendelea na mikutano ya hadhara. Njia pekee itakayofunga kazi katika saa ya mwisho itakuwa ni kupitia vitabu.
Amen.
Lakini njia hii hatujaichangamkia sana. Kwa hiyo washa moto ndani ya kila mshiriki, tupatie kiu, tupatie shauku. Baba, tuvuvie Roho Mtakatifu, tuone ya kwamba tunawajibika mmoja mmoja kununua vitabu na kuvigawa kwa kadri ya baraka zako katika maisha yetu.
Amen.
Roho Mtakatifu, Roho wa ahadi, ambaye Yesu alisema ninakwenda lakini atakuja kwenu, atakaa ndani yenu, atakaa nanyi hadi utimilifu wa wakati. Roho ambaye atatufundisha na kutuweka katika kweli yote, tunaomba sasa ajae ndani ya moyo na katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunapofikia hitimisho la ibada hii na kutawanyika kurudi majumbani kwa ajili ya chakula, baraka zako zitembee pamoja nasi, na amani yako ipitayo amani zote ikauhifadhi na kutunza moyo wa kila mtoto wako, katika jina la Yesu. Amina.
Amen. Utupe